Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tukio lilotokea leo ni tukio la Mama Salama aliyoko mbele yako akiwa amemshika mkono, akiwa amempeleka Latifa, lakini alimwacha njia panda. Alipomfikisha Latifa kwa Mama Hasani, Mama Hasani ambaye ilijulikana kuwa haonekani na Latifa amemtafuta kwa muda mrefu sana, lakini kilichoendelea kule ni kikubwa zaidi. Tukasema sasa Mama Salama tulijua ataachanisha ule ugomvi au alienda kuwachochea. Mama Salama, habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Uko poa? Lakini umemchukua Latifa umempeleka kwa Mama Hasani na unamfahamu Latifa mwanzo mwisho.
Niko poa.
Lengo lako lilikuwa nini? Ni kutaka ampige Mama Hasani au ulitaka afanye nini? Maana uliondoka ghafla.
Lengo langu sio kumpiga Mama Hasani. Lengo langu ni kuepukana nao. Unajua maana kuepukana nao? Alisema kila akija kwangu ajifanya Mama Hasani yao na ni naye akutani naye. Nimsaidieje? Si zaidi ya kumkabidhi kwa Mama Hasani.
Nilitarajia baada ya wewe kumfikisha pale ulitakiwa kumwambia sasa Mama Hasani huyo hapa na tumemuona. Maneno mawili matatu ambayo angeongea pale, lakini sikutarajia kama ungemwacha Latifa pale, maana unamfahamu Latifa mwanzo mwisho.
Ulitaka nifanyaje?
Uondoke naye, urudi naye nyuma.
Wapi? Mimi mwenyewe nimemkataa. Alafu bado tena mimi tena nikae nirudi naye. Narudi naye kwenda naye wapi? Na kati mimi mwenyewe hizo shoboronzo sizitaki. Sasa mimi niende tena mimi nikakae niungane naye. Naungana naye kuhusiana na nini?
Vipi sasa hayo mapokezi ya Mama Hasani? Nimeona amewapokea kwa jaziba, kwanza amewakataa, yani hakuonesha response yoyote kwamba kweli alikuwa ni mtu fulani ambaye hataki wewe ujihusishe na hawa watu.
Yaani usichokijua Mama Hasani ana milabwa. Yeye ndo kasema hivyo. Sasa hivi yeye tena anajifanya wale watoto wanawashangaa. Lakini bado mimi kwangu haisaidii kitu. Si unaelewa? Tena anatia uzito ndoa ya mwanae. Tena anaitia uzito haswa. Umeshanielewa eh? Anaitia uzito mno. Na mimi wasichokijua kwangu sasa hivi sitaki kulea mtu. Kama una shida nazo zako kufa nazo nyumbani kwako. Umeshanielewa? Na kama wakija kwangu maongezi yao ya kawaida, sio ya kuleteana shida za kupeana vyakula, kuleteana shida ya kukombatiana, kushinda kwangu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kumbe hadi vyakula waga wanaomba.
Mtu akija kushinda kwangu kuanzia asubuhi mpaka jioni chakula umpi.
Ah.
Sasa ndo sitaki.
I see.
Hizo heka heka za kuweka na roho juu kana kula tambi sitaki. Yaani wakijua yoyote atakayetaka kuja hapa kwangu hapa story kula kwenu.
Lakini anyway, tuanzie hapo. Mwanzo ulikataa kata kata, hukuhitaji mtu akanyage kwako. Saizi vipi? Unaona umeanza kulegeza kamba.
Sijalegeza wala nini. Sababu mimi mwenzako kuishiwa na wageni kwenye nyumba yangu ni kitu cha kawaida sana. Siishiwagi. Ila wale vidudu mtu wale ndo siwataki. Simtaki Latifa, simtaki Husna, simtaki nani? Hasani. Si unanielewa? Ila siku ya ndoa yake, kwa sababu pale nimeshaeka na mimi kimchango changu, lazima niende. Na nitaenda kama mgeni mwalikwa. Yaani nimefanya vile ili kuepukana na Mama Hasani. Sitaki ekaeka zake sasa hivi. Sitaki kuniweka roho juu. Kama anaamua sasa kutaka kupambana na mimi, apambane kwa mengine, sio kwa ajili ya wale watoto. Ushanielewa vizuri? Hicho ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Lakini eti sio apambane na mimi kisa eti wale watoto. Wale watoto mimi nimewazaa.
Hapana.
Wale watoto mimi ni watoto wangu.
Hapana.
Au anatafuta balaa.
Lakini Mama Salama, labda ni kurudishe nyuma kidogo. Inaonekana kumbe kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia bana.
Kwamba
Mpaka Mama Hasani make vurumai iliyokuwa inaendelea kule, fujo iliyokuwa inaendelea kule kati ya Latifa na Mama Hasani. Mama Hasani mwenyewe anashangaa. Anamwambia kwanza wewe sio mwanangu, inatakiwa uondoke hapa kwangu. Na amefunga mlango, amemwacha Latifa yuko pale pale nje anamsubiria, anakuambia leo sikuachi Salama. Sasa tukapata picha labda kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Mama Hasani kimejificha nyuma ya pazia, na hapa
kuhusiana na nini? Mimi na yule kigagula na mahusiano naye gani? Mimi nina mahusiano na wachawi mimi, dada wa watu, mama wa watu.
hamna mahusiano yoyote yanayoendelea, yani hamna, labda hamna sababu nyingine nyuma ya pazia ambayo inasababisha wewe na Mama Hasani anakufuatilia, anakuletea ujumbe mzito na nini.
Aka naanzaje kuwa na mahusiano? Hapana, Hapana. Kwa hilo nalikataa kabisa.
Hamna. Lakini sasa vipi hii ndoa hii? Sisi kwa haraka haraka tunaona kama shida inakuwa ni hii ndoa.
Hii
Au unaona hii ndoa ipo?
ndoa kwa mimi nilivyoongea na mwanakamati mkuu kaniambia ndoa ipo. Mshanielewa vizuri? Ndoa ipo. Kwa sababu kwenye vikao anaenda. Mimi safari hadi kwenye vikao nilistop kwanza.
Na mambo yangu binafsi nafuatilia. Kwa hata kwenye vikao nimefanyaje?
Umestop.
Nimestop.
Sio kwamba unamwogopa Mama Hassan?
Haka nimeogopa Mama Hassan kuhusiana na nini sasa? Kwa sababu ile kamati haihusiani na Mama Hassan, kamati haihusiani na nini?
Na yeye mwenyewe anaruhusiwa kuingia kwenye kamati?
Kamati haezi. Pale sasa akiingia anaingia tu kama mzazi.
Sasa kwa nini usingemuelewesha kwamba mimi sihusiki na ile kamati, mimi sihusiki na ile michango, mimi sihusiki kabisa kwenye ile ndoa?
Analijua hilo.
Ungemuelewesha Mama Hasani na hisi kama Mama Hasani angegundua kitu.
Mpaka sasa hivi analijua hilo.
Sio kwamba anajua labda ndio unakula hela ya nani sasa hizi.
Umeshanielewa vizuri? Ni ile hela ya nini mimi mwenyewe nina ziki zangu mpaka basi, yani kale hela ya nini?
Hela ya harusi.
Inahusiana na nini? Sio kweli.
Harusi ya Hasani.
Siwezi kufanya hivyo.
Za ndani inaonekana wewe mwanzo wewe ndio ulikuwa unakusanya michango ya harusi.
Labda mimi nikuagize wewe. Hapana. Labda mimi nikuagize wewe. Kamwambie huyo Mama Hasani kwamba mimi kwenye ile harusi ya mwanae sio mwanakamati mkuu. Umeelewa vizuri? Wala mimi sio mweka hazina. Sababu kwenye kamati lazima kuwe kuna mweka hazina. Mimi sio mweka hazina. Hela za mwanae zipo, hata akizihitaji pia mweka hazina pia ana uwezo wa kumkabidhi. Lakini hawezi kumkabidhi sababu ile hela imetoka kwenye mikono ya watu. Ushaelewa vizuri? Haijatoka kwenye mikono ya Hasani. Watu wamejichangisha kumsaidia na kumstiri. Na lile jopo la wale watu bado nilitengeneza mimi. Na mimi ndo nilimweka karibu na watu. Umenielewa eh? Lakini kwa sababu akili zake pungufu ndio maana hajielewi.
I say sisi tunashindwa kuelewa hawa watu kweli wanaweza kukaa meza moja kwa jinsi hali ilivyo.
Nani na nani?
Mama Hasani na hawa watu wake wa karibu, tunamwongelea Latifa, tunamwongelea Husna, tunajua wale ni sehemu yake ya familia, lakini kwa jinsi mambo yalivyo
Kwa kuhusu Mama Hasani, mimi naona kama kwa Latifa wangekaa kwanza wakajadiliana mambo ya mtoto, wangeachana na hizi hasira zisizokuwa na kichwa wala miguu za kuwapa watu faida. Sababu kuna kuelekea ni wanawapa watu wengine faida ambao hawana kichwa wala miguu. Ushanielewa? Lakini kisheria yule bibi atakiwa ajue mjukuu wake anaishije, ikiwezekana amchukue. Si hataki yeye mahusiano ya Latifa na Hasani, amchukue mjukuu wake. Huo ni ushauri namsaidia.
Latifa anaweza kukubali kweli
Haitafikia sehemu inabidi akubali. Sasa mwanaume kashakaza, hataki shobo na wewe. Kwa nini ung'ang'anie?
matumizi? Simshasema Latifa hana matumizi bana.
Mtoto akienda kwa mama yake matumizi yatatolewa.
Latifa kimwachia mtoto yeye atapata wapi hayo matumizi? Huoni kama
Sasa anatakiwa pia akiweza kukomana mwanae akomae. Mbona sisi tunakomana wa kwetu na hawana baba?
na matumizi wanatuma?
Matumizi gani? Hamna hapa wala ya Tigo Pesa.
Okay, lakini Mama Salama sisi ngoja tuondoke bana. Sisi bado tupo na Latifa kule, tukae naye tuangalie anaendeleaje na kwa nini hataki kuondoka kwa Mama Hasani bana.
Kaka mpaka saa hizi.
Mpaka saizi yupo Latifa pale.
Anaikaeka ule tatizo naye mtoto yule anaibilisi wa ugomvi ugomvi yule mkorofi mkorofi yule bwana. Anaibilisi. Sasa
Sisi ngoja tuende kwa Latifa bana tu tukashuhudie huo ugomvi unaendeleaje. Maana ule ni ugomvi sasa, maana Latifa haondoki pale.
hataki suluhu tena, anatafuta ugomvi. Na kati wao watakiwa kwa yule mama wajishushe. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu akisema anaendelea kumkazia, mimi sitaki shobo jamani. Sitaki kabisa mahusiano nao. Sitaki eka eka.
Kweli. Basi sawa, mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza sisi, tunakujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.